Genge maarufu la utapeli wa ardhi na viwanja lililoko eneo la Mapinga katika mamlaka ya mji mdogo wa Bagamoyo mkoani Pwani limelalamikiwa na wakazi wa eneo hilo kwa kujihusisha na vitendo vya kihalifu ikiwemo kushiriki katika biashara ya dawa za kulevya. Wakiongea na Tanzania Mpya Online TV, wakazi wa eneo hilo walioomba kuhifadhiwa majina yao wamesema kuwa wanashangazwa kuona viongozi wa genge hilo wakiendesha shughuli hizo za kihalifu waziwazi, ikiwemo kuuza maeneo yasiyokuwa yao kwa wananchi, huku wakitumia barua zenye nembo ya mamlaka ya mji mdogo wa Bagamoyo. Aidha, wakazi hao walibainisha kuwa genge hilo ambalo maskani yake imejikita katika shamba la marehemu Justin Liatu imegeuza shamba hilo kama kichaka cha kuendeshea biashara ya dawa za kulevya kama vile bangi, mirungi, kokeni na dawa nyinginezo. Genge hilo ambalo limejijenga katika mfumo wa kitaasisi kwa kuwa na safu ya viongozi kuanzia mwenyekiti, katibu, mhasibu na hata mweka hazina pamoja na akaunti ya benki, limekuwa likiuza viwanja kwa watu mbalimbali wakiwemo maafisa wa serikali na wale wa jeshi la wananchi. Tanzania Mpya Online TV limepewa majina ya viongozi wa genge hilo ambao wanadaiwa kushirikiana na baadhi ya askari wa jeshi la polisi wasiokuwa waaminifu katika kufanikisha biashara hiyo haramu ya dawa za kulevya pamoja na maeneo yasiyokuwa ya kwao. Mmoja wa viongozi wa genge hilo aliyefahamika kwa majina ya Amiri Kadili aka Tony alipohojiwa na Tanzania Mpya Online TV alikiri kujihusisha na biashara ya kuwauzia watu viwanja, lakini akisema kuwa hayuko peke yake na hawezi kuzungumza na vyombo vya habari kwa sababu wakili wake amemzuia. Tanzania Mpya Online TV lilifika eneo la tukio kwa ajili ya kuonana na viongozi wengine wa genge hilo ili kuwahoji kuhusu tuhuma dhidi yao na kuzitolea ufafanuzi, lakini baada ya kufanya mawasiliano na viongozi hao walitoweka ghafla. Mtendaji wa kata ya Mapinga Bi Kamara alipohojiwa na Tanzania Mpya Online TV kuhusu uwepo wa genge hilo katika eneo lake, alisema mtu mwenye mamlaka ya kulizungumzia jambo hilo ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo. Hata hivyo, Bi Kamara alibainisha kuwa kwa upande wao wamekuwa wakijitahidi sana kuwaelimisha wananchi juu ya taratibu za kununua ardhi, ikiwemo kuwatahadharisha juu ya matapeli wa ardhi, lakini baadhi ya wananchi wamekuwa si waelewa. Tanzania Mpya Online TV linaendelea kufuatilia taarifa za viongozi wengine wa genge hilo pamoja na kufanya mawasiliano na mkurugenzi wa halmashauri ya Bagamoyo ili kulitolea ufafanuzi jambo hili. Kwa habari za uhakika na zilizofanyiwa utafiti wa kina, usisahau kusubscribe, kushare, kulike, comment na kubonyeza kengele.